Mombasa ni kwamba wakazi wa eneo la Chuda 4 Mvita, kaunti ya Mombasa, wameingiwa kiwewe na taharuki kutokana na kupasuka kwa mabomba ya maji taka karibu na makazi yao, huku wakihofia kuzuka kwa magonjwa. Wakazi wanasema mvua kubwa inayoendelea kunyesha imesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira karibu na makao yao. Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Maji machafu yenye harufu inayoghasi yametapakaa katika eneo hili la Chuda 4 yakiziba sehemu za barabara, huku watembea kwa miguu wakilazimika kutafuta njia mbadala za kupitia.
Kutoka majumba mpya yote yameanza kujengwa, kila mmoja ameanza kutap chini. Sasa maji yote yamekuwa machafu, samaki wamekimbia. Kwanza binadamu sisi tumedhurika na skin rashes, watoto wameanza kupata diarrhea.
Wamechukua hizi line kisha wakazipitisha katika line za mvua. Sasa maji yote unavyoona haya ni maji ya choo, uchafu, na hapa kuna hoteli hapa watu wapika chakula.
Maji hayo ya mabomba ya maji taka yanafika hadi baharini na kuchafua mazingira ya ufuo, huku wakazi wakihofia kwamba juhudi za kuhifadhi mikoko na kulinda viumbe vya baharini vitachachawizwa.
Maji machafu yakienda baharini na uchafu, samaki wakiconsume ile uchafu na sisi tuna consume samaki, inabidi sasa yale magonjwa yanarudi tena sisi kama kwetu sisi binadamu. So tunaghadhibika, tunakerwa sana.
Wameomba serikali ya kaunti kuhakikisha wanatatua tatizo hilo hasa kipindi hiki cha mvua ili kuzuia mchipuko wa maradhi.
Kaunti watusaidie bana, kwa sababu hii imekuwa madhara makubwa sana, tunaudhika sana. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nikiswim, nowadays I don't come to swim anymore.
Fatma Bugu, NT.